Ukiwa na heshima huwezi kwenda kutoa matope. Unajua miaka hii tuna mabinti ambao ni wavivu. Anajiangalia tu sura, mimi mzuri. Sikiliza, yaani wewe lipstick uongwe, kioo cha kujiangalizia uhongwe, mswaki uhongwe, dawa ya mswaki uhongwe, vocha uhongwe, simu uhongwe. Utakuwa mgeni wa nani hapa duniani? Utakuwa mgeni wa nani?
Hata mbinguni, hata mbinguni atapasikia tu.
Yaani wewe tuna midomo tu kwenye kioo. Sikiliza, na urembo ulionao ukitengeneza machungwa mazuri, ukipita barabarani watu wanakuambia dada naomba machungwa, dada naomba machungwa. Urembo wako unaleta wateja, na wanapoleta wateja kipato kinaongezeka. Wakati watu wanashangaa uumbaji wa Mungu, wanashangaa wewe unatajirika, wanashangaa wewe unaongezeka, wanashangaa ndoa inaongezeka. Mwambie jirani yako acha kukaa kizembe wewe, mwambie acha uvivu wewe, nenda katafute. Uwezo wa kutabiri kama sauti ya nguruwe ninao, sauti kubwa ninayo, sauti ya tembo ninayo, lakini nataka nikwambie ukweli, pesa inapatikana kwa kutafuta. Masikini tunachukia hiyo shuhuda, tunachukia. Na mwenyewe ana sifa huyu, sasa ngine tu kwa mchungaji kimya kimya. Sikiliza, tunakushuhudia ujue Mungu yupo. Lengo la ushuhuda ujue Mungu anatenda. Lengo la ushuhuda ujue Mungu analeta. Lengo la ushuhuda ujue Mungu anainua. Mtu anapotoa ushuhuda ajiinui mwanangu, ajiinui. Anakuambia Mungu yupo. Anakuambia Mungu anafanya. Anakuambia Mungu anatenda. Nitakupa vipande vya masikini walivyo na maneno. Na mwenyewe baba kila siku ushuhuda wa nyumba. Sasa si wengine sasa tukiwa na ushuhuda. Namshukuru Mungu nilitoka Sido, wakati navuka kivuko pale Kabwe, nilitaka kuongwa na gari nikavuka salama. Pokea uwanja, pokea nyumba. Nataka nikwambie, ukiuliza wote waliofanikiwa hawakupokea, walinyosha miguu yao, walikwenda kutafuta, walikwenda shambani, walikwenda madukani, walifuga nguruwe, walifuga ng'ombe, walifuga kuku, na ile sadaka ikalinda nguruwe, ikalinda kuku, ikalinda mashamba. Mwaka mmoja nikiwa kwenye changamoto za masikini, nikiwa kijana mwaminifu, muombaji, mfungaji, mwenye ratiba zote, lakini shetani alinifunga, aliteka ufahamu wangu. Nikiwa nimekaa kanisani, kuna jamaa mmoja alikuwa tajiri. Nikwambie hiki kitu unielewe. Yule mtu baada ya kuwa tajiri, mimi nikawa na fungu la 10 linaenda kulinda duka yako. Unapotoa fungu la 10 linabomoa maroho ya ukoo. Fungu ya 10 haileti pesa nyumbani. Fungu ya 10 inalinda shamba. Fungu ya 10 inalinda duka. Fungu la 10 inalinda biashara. Fungu la 10 inalinda machinga. Halileti pesa nyumbani. Pesa inapatikana barabarani, inapatikana shambani, inapatikana dukani. Sikia, watu wamekaa kwenye mkao wa kupokea, wamekaa kwenye mkao wa kutabiriwa. Na ndio maana siku hizo wameibuka manabii wa uongo wengi, kwa sababu watu wengi wamekaa kupokea. Pokea ndege, pokea tiketi ya ndege uende Marekani. Marekani hata ndugu yake hana Kiingereza hajui. Unakwenda kufanya nini Marekani? Marekani sio Mwakaleli, Marekani ni kwingine.
Siku Rose Muhando akaimba wimbo akasema, mbinguni kuna nyama choma, vinywaji baridi. Kuna lijitu liko hapa linasubiri ende mbinguni kale nyama choma na vinywaji baridi. Nataka nikwambie, sikudanganye mtu, mbinguni hakuna nyama choma wala vinywaji baridi. Hivi vyote vinapatikana hapa hapa duniani, na ndio maana maandiko anasema duniani mara mia kisha uzima wa milele. Hapa tunapata kila kitu, mbinguni ni kwenda kuimba na kufurahi tu. Mbinguni kitimoto hakipo. Baba mtambo, Yesu hizo sika yako. Tena kwa sitakuwa na vazi moja. Sijajua atakuwa na kike na kiume wote moja. Kwa kuna suti kule. Hakuna kaunda suti tunavaa hapa duniani. Chakula kizuri tunakula hapa. Na ndio maana kuna watu ambao vyakula vingine wamevita dhambi, sio kwamba ni dhambi, ni kwa sababu hawana hela. Kula vizuri anasa.
Tuache.
Unaijua anasa wewe? Huo muda wa jua kali ungeenda barabarani, usingeenda kufanya biashara. Anakuambia, wow, unaangalia jua kali eh? Eh. Yaani wewe kazi yako kubwa ni kutafuta jelo, ukaangalia, nini nimesema ni season si. Ukachukua season ukaweke. Sikiliza. Unasema mimi siolewi. Sikiliza, hata ukiomba vipi, ni kweli miujiza ipo. Wachungaji mnisamee, nipo kwenye somo la uchumi. Mnisamee huko, mimi nitaongelea kwa. Utaomba, utasugua meno miaka inayo, unasema mimi sionekani. Kumbe shida sio kuonekana, shida tatizo uko nalo wewe. Mtu anapooa mke anataka aone baada ya kuoa kitu gani kitaendelea. Na bahati mbaya miaka hii hata wanaume wamekuwa wavivu kufanya kazi. Kwa tunaviziana. Mwanamke aliye na kazi anatafuta aliye na kazi.
Mwanaume aliye ambaye hana kazi.
Mwanaume ambaye hana kazi anatafuta wa kazi. Na ndio maana miaka hii baba, kizazi hichi, kuna msemo uko mitaani unaitwa mishangazi. Unajua? Sio shangazi, mishangazi.
Ina hela hela hiyo.
Mishangazi ni mijitu ambayo ni mimama ambayo ina hela, inataka tu vijana tubichi tubichi. Yaani usikatae kazi ngumu kama hauna kitu. Kataa kazi ngumu kwa sababu kitu unacho. Maana mimi nimewahi chimba hadi choo. Sasa inashangaza mtu, hii kazi ngumu. Mabinti sasa nikawasahau, niko hapo kwanza. Haleluya. Sikia. Janeti anatengeneza manani? Manini yale?
Matunda.
Matunda. Akipita mle Sido wanasema huyu dada ameumbika. Wanaposema ameumbika wasema lete hapa. Lete hapa. Lete hapa. Lete hapa. Lete hapa. Lete hapa. Anapoleta hapa kipato kinaongezeka. Anapoleta hapa maisha yanaongezeka. Unajua wewe Janeti njoo. Wakawa wenye kumiliki, wakawa wenye kutawala, wakawa wenye kuongezeka, lakini hatua zao zitakwenda kuongezeka kwa kwenda kupambana.
Kupambana.
Kazi ya madhabahu ni kupambana na majoka. Kazi ya madhabahu ni kupambana waliokurogerezea. Kazi ya madhabahu ni kupambana na wachawi kwenye biashara yako. Kazi ya wewe ni kufungua duka. Nikagonga kibanda. Tunasengenyana. Hivi mimi na duka la dawa hapo Mwanjelwa. Kwanza sipendi hata watu kuja kupiga story dukani kwangu.
Ndio maana siji hata mimi.
Asante baba. Baba alikuja tu siku ya kufungua ofisi akaomba. Na alipoomba akafukuza misioka yote. Akafukuza majini yote. Baba, na nataka nikwambie, mimi baada ya kuomba haya maombi nikasema hii Mwanjelwa duka siondoi, hata iweje sitaondoka. Watakuja wengine watafungua wataondoka, Yesu imezindikwa na madhabahu ya Redeemed Assemblies of God. Ile madhabahu imekaa pale.
Sasa nawaza kuongea na mteja, nitapata muda wa kusimulia umbea. Ila hauna kazi, umbea unao.
Haleluya tena.
Maandiko yanasema walipoinua mikono ya Musa maadui walipigwa. Waliposhusha mikono ya Musa, yani walipochoka na kuifanya mikono ya Musa ishuke, walifanyaje? Walipigwa.